Kwa mfano Kenya, unapofika kidato cha nne, umesoma Kiswahili kwa miaka 12. Tokea chekechea umesoma darasa la kwanza 12 na umesoma Kiswahili. Uweze kumfundisha mgeni Kiswahili kama miaka 14, 12, 14, muda mrefu kuliko muda unaotumika kumfunza daktari kwa daktari. Kwa hiyo hilo pia lisituume sana. Lisituume sana hilo.
Asante Profesa. Na mimi kabla sijafunga labda nichangie kidogo kuhusiana na swala hili kwa ujumla, pamoja na yote aliyokwisha kusema, lakini kwa kuwa kuna mwakilishi wa Wizara ya Elimu hapa, sasa hivi tunakoelekea tunahitaji walimu wengi kwenda nje kufundisha Kiswahili katika nyanja mbalimbali. Ili kuweza kutumia fursa vizuri na kuuza jina letu kama walivyotangulia kusema wengine kwamba tuwanoe ujuzi na utaalamu wetu katika kila fani, katika kupitia viwango mbalimbali, kwa sababu kama watachukuliwa watu ambao hawana ujuzi wa kutosha, kwa kweli jina halitauzika. Na kama jina halitauzika, basi ndo hapo tutakuja kulalamika baadaye, sisi wenye lugha kwa nini hatukupata fursa, wametuacha njiani. Kwa sababu kila taaluma ina mambo yake, na taaluma ya kufundisha hiyo Kiswahili hasa kwa wenzetu, wanafanya tathmini, wanaangalia walipofika ili waweze kufikia malengo yao. Kwa hiyo na sisi ili kuweza kufikia malengo yetu vizuri, kuna haja ya kuwa na utaratibu mzuri wa kunoa hao wataalamu. Fursa zipo tena nyingi katika Kiswahili. Na hao wanaosema kwamba hawa nje wanafundisha Kiswahili, ni kweli, wanakuja wanafunzi wetu hapa tunasomesha miezi mitatu, miezi miwili, unaambiwa ati mtu anasomesha Kiswahili. Kama alivyosema huyo katibu mtendaji, ni mambo ya kweli. Tuna wanafunzi wengi sana SUZA ambao tumewafundisha na sasa tunaambiwa kwamba ni walimu, lakini bado kama unakutana nao na kwa tathmini hawajaweza kufikia kile kiwango, lakini wanazitumia zile fursa ambazo ni zetu. Kwa hiyo tujitahidi katika na sisi kuhakikisha kwamba tunafikia hizo sifa.